Mrajisi wa mkoa si upo? I believe wakulima wamepelekewa mbegu, hawajaambiwa leteni keshi. Yes. Kwa nini tunafanya hivi? Mnakumbuka mwaka jana tulipotoka kwenye matatizo ya msimu ule wa nyuma, tulidesign model ya namna gani tutafinance msimu wa huu ulioisha na misimu hii ya mbele, kwamba wakulima tunawapelekea mbegu, tunawapelekea madawa, hawalipii. Hata walivyouza safari hii pamba zao hawakukatwa hela za mbegu. Nadhani wote tunakumbuka. Hiyo ndio inakuwa ni principle itakayoendelea kwenye sekta ya pamba. Huu ni mkopo kwenye sekta. Tunatoa wapi fedha za kulipia gharama? Tunazitoa kwenye mjengeko wa bei. Nadhani mnakumbuka kwamba kuna kale katozo kadogo ambako tunakusanya kupitia ushirika na bodi ya pamba. Kale ndio kanalipia gharama za dawa, kanalipia gharama za nini? Mbegu. Kwa hiyo tunataka tuifanye sekta ijiendeshe yenyewe ili mkulima asiwe na stress ya kutafuta nini? Pembejeo. Kwa hiyo mbegu zote ambazo tunasambaza, mtu yoyote asikusanye shilingi kutoka kwa mkulima. Na kuomba Mheshimiwa DC mfuatilie hili. Na mwaka huu tumekopa bilioni 8 kama mnakumbuka kwa ajili ya madawa, sawa? Na waliokopa jamani, sio Wizara ya Kilimo, waliokopa ni chama cha ushirika cha KAKU na bodi ya pamba, na hela tumezilipa. Na kwa mara ya kwanza miaka yote sekta hii ilikuwa inakopa benki kwa commercial rate za asilimia 18, asilimia 20. Kwa mara ya kwanza tumedesign model ambayo sekta imekopa kwa asilimia hizi, riba ya asilimia hizi. Mnanielewa ndugu zangu? Kwa hiyo na safari hii sekta hii inawekeza jumla ya bilioni 35 kama gharama za mbegu, kwa sababu hizo gharama mbegu tunazozigawa kwa wakulima zina thamani. Kwa hiyo lazima ile thamani yake tujue ni shilingi ngapi, kwa sababu hiyo ndio gharama ya uzalishaji. Cost of production yetu ni mbegu, pembejeo tunazowapelekea, na tunatafuta kujua kwamba mkulima anatumia shilingi ngapi shambani, ili tuone kwamba bei anayokuja kuipata inamlipa kwa kiwango gani. Lakini katika mkoa wa Shinyanga nimepata disappointment moja. Tumepeleka mbegu Kishapu, tumesambaza mbegu vizuri, na kwa mara ya kwanza safari hii mambo ya kusambaza mbegu kimagadala hayakufanyika. Mbegu imepakiwa katika mfuko wa ASA na ina lebo ya ASA kwamba this is a certified seed ya kilo 10 na ngapi? 15, ambayo tunajua ni ekari ngapi? 3. Wale watu wetu wa Kishapu wameziuza mbegu, zimeenda kukamatwa wapi? Zimeenda kukamatwa Magu, tani 2.5. Yaani wale viongozi wa ushirika waliopewa mbegu wameamua kuziuza zile mbegu. Na mimi najua hatua zilizochukuliwa kule Magu ni hatua za kishikaji, naweza nikaziita. Na mimi nimedhamiria kwamba yule mwenye Ginery aliyenunua zile mbegu, yani yule anafutiwa leseni ya kushiriki kwenye biashara ya sekta ya pamba for good. Hilo la kwanza. La pili, lazima apelekwe mahakamani kwa uhujumu uchumi, kwa sababu hii ni economic sabotage. Si tunapeleka mbegu ili wakulima walime, yeye ananunua kwenda kukamua mafuta. Sijui tumeelewana? Na najua kule imefanyika mambo ya kishikaji na nini, yeye hajakamatwa. Sawa? Na nitahakikisha anakamatwa. Na kiwanda chake kinafungwa for good, hatofanya biashara ya pamba tena. Yaani tutamfuta. Na mimi nasema kabisa kwamba mfanyabiashara yoyote hata kama ana leseni, si yuko wilayani kwako, ukiona kanunua mbegu tuliyoipeleka kwa mkulima, toa taarifa na atafungiwa kufanya biashara ya pamba kabisa, kwa sababu tunataka kuifanya sekta hii iondokane na tabia za kihunihuni zile ndogo ndogo. Tunatengeneza mazingira ya wafanyabiashara kufanya biashara yao vizuri. Tunatengeneza mazingira ya wakulima kulima vizuri kwa gharama nafuu. Na safari hii niliwaambia kabisa watu wa bodi ya pamba, hatutaki mambo ya kugawa mbegu kimagadala. Tunataka tujue tupack ili mkulima akichukua mfuko mmoja tujue anaenda kulima ekari ngapi, ili kucontrol hizi preferences. Na safari hii tutakuwa na mkutano Simiyu Jumapili.
Na mkutano ule watasign performance agreement ushirika na bodi ya pamba kwamba tumetoa input, hakuna kelele ya mbegu, mbegu ipo. Hakuna kelele ya madawa, madawa yapo. Tumeongea na taasisi za fedha, zimetoa kwa kutumia letter of credit system. Gharama yote ni asilimia hizi, mkopo wetu ni wa asilimia ngapi? 2, ndio unaoingia kwenye sekta yetu ya pamba. Sawa? Kwa hiyo cost of financing is very low. Tunatumia LC model ambayo imetupunguzia gharama na madawa yamepatikana. Kwa hiyo tunapotarajia eneo la mbegu tulilosambaza, tani za mbegu tulizosambaza ziwiane na eneo la kilimo. Kwa sababu kama hatulimi eneo la ekari 466,000 na tumesambaza kilo milioni 1.4 za mbegu, maana yake aidha kuna mambo haya mawili. Aidha kuna watu wana mbegu majumbani hazijaenda shambani, ama kuna mbegu zimeenda katika utaratibu kama ule uliotokea Magu kwamba zimeuzwa. Kwa hiyo nashauri serikali ya mkoa na wilaya na bodi ya pamba na tume ya ushirika tufanye stock taking. Tuliweka utaratibu wa namna gani AMCOS zinapokea mbegu na namna ya kufanya nini, kusambaza.